Lakini katika tukio la jana ulimsikia mkuu wa majeshi alisema kwamba wanajeshi wakae mbali na siasa. Baadaye rais akawaunganisha wanajeshi kuwa karibu na siasa. Na unapoona siasa inafanyika mbele ya makamishina wa jeshi na mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la polisi, mkurugenzi wa usalama wa taifa, maana yake ni maelekezo huku chini kwamba vyombo vya usalama visimamie chama tawala kwa nguvu zote, na maana yake ni kwamba tuna hali mbaya kama vyama vya upinzani. Kwa mimi kwanza, kama mjumbe wa kamati kuu ya chama, ninalaani vikali sana kitendo kile kilichofanywa pale na uwanjani cha kuchanganya kazi za jeshi ambazo utamaduni wake kimsingi siku zote zinafanyikia kwenye kambi za majeshi. Jana ikafanyikia pale kikiwa na lengo mwisho la kuchukua madiwani wawili, na tulifahamu hizo taarifa tukiwa Nairobi, lakini tukakubaliana tu waache wavulana waondoke, wabaki wanaume kwenye kazi ngumu. Kwa jana ameondoka mvulana mmoja, wanaume tutaendelea kubaki kwenye kazi ya siasa. Lakini alichosema mheshimiwa mbunge, mimi wakati tumekutana Nairobi, na wasiutafute huu ushahidi, nilisema toka jana, wasije wakautafuta kwa kuanza kusachisachi watu. Huu ushahidi huko hewani huko.
Au kutuma mikojo.
Tunasubiri tu kuambia watu bonyeza button uende. Ushahidi huo hautilii mashaka. Na hapa ndipo mimi nataka kupima integrity ya rais. Rais kila kanisa analokwenda atapiga magoti aseme niombewe. Rais watu wamemwombea. Sasa mambo yanaanza kuja hadharani. Yale mambo yaliyokuwa yanafanyika sirini, Mungu anaanza kuyaibua hadharani. Uko ushahidi ya kwamba madiwani wanaondoka hawaungi mkono jitihada za Magufuli hata kidogo. Wanaunga kwa kiwango cha juu sana rushwa inayotolewa na viongozi hapa mkoani. Na hatuwezi kupambana na swala hilo kwa sababu swala la rushwa na mtu ni personal. Lakini jana walipopokelewa pale, mwingine nimemwona mchungaji Ngoya akamsomea na rais mstari ya ule mstari ni mbaya kweli, unasema hebu ngoja niurudie, naomba niurudie hapa, niliuandika vizuri. Ule mstari unasema Ngoi, Joshua alipokuwa anawapeleka wana wa Israeli Kanaani, walikuta nchi na watu wengine, hivyo ilitakiwa wawaue vitani ili wamiliki nchi na Tanzania. Tumempata Joshua Magufuli, ni lazima awaue wote wanaomkwamisha. Hiyo mimi kwa kweli message ya Ngoi ilinitisha. Sasa sijui auwe wakina nani wanaomkwamisha, kwa sababu sisi ambao hatumuungi mkono Magufuli, sisi ndio tunamkwamisha Magufuli. Kwa hiyo kwa neno hili mchungaji Ngoi alilompa Mheshimiwa Magufuli, maana yake sisi tukikatiza katiza barabarani huko kula vichwa.